Historia ya maisha yake mpaka kufikia kupata ujauzito, toka ameolewa ilikuweje mpaka anakuja kupajua hapa na akaja kumpata mtoto ya Abigaili. Na ningetamani nipate mtu mmoja hapa amsaidie mtoto wake ampakate. Ehe. Wakati umesimama hapo, simama hapo na mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi nilikuwa nimeolewa, nimefikisha mwaka mmoja na miezi miwili kwenye ndoa yangu. Nikawa nakunywa dawa, nasumbuliwa tumbo, mtoto sipati, nikawa nateseka kwenye ndoa yangu. Nasema Mungu, usingenibariki mtoto. Nilikuwa nasalia kanisa la TAG, nafunga lakini inashindikana. Nasema nifanyeje mimi? Mwanaume ananilazimisha kunywa dawa, lakini mimi imani yangu nasema Mungu atanibariki, labda hapa itakuwa ni mkono wa nini, wa shetani, labda hahitaji maombezi. Kaniombea lakini ikashindikana. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa karibu na nyumbani kwetu ndiye aliniambia huko Kilela, ndiye aliniambia, akaniambia Rwamashaji kuna mchungaji Diki. Akaniambia yeye alikuwa na miaka 2 hajabeba mimba. Kuna yeye alienda kule akabeba mimba akamwombea mchungaji Diki. Kwa mimi ninachokushauri, nenda pale utapata mtoto. Mimi nikaja siku ya Jumaa ngapi? Ya Jumapili. Nikamwambia mimi ninaye shida, nina mwaka mmoja na miezi 2. Nina shida mtoto kwenye ndoa yangu, nahitaji uniombee. Akasema shida ndio hiyo. Nikasema ndio, shida ni hiyo tu. Ilikuwa mwezi wa 10. Nikasema shida ndio hii, tunaenda 11. Nikamwambia shida ndio hii. Akaniambia kaa tulia, muda wote nikimaliza ibada nitakuombea. Nikishakuombea hapo ni kitu kidogo utapata tu. Akaniombea, alivyokuja kuniombea hata sikumaliza hata wiki nikapokea mimba. Wiki haikupita. Muujiza nikapata.
Jamani, makofi kwa Yesu. Makofi, makofi kwa Yesu na vigelegele, wana wa Mungu. Katika jina la Yesu. Sema kwenu ni wapi?
Kilela.
Kilela. Jina naitwa nani?
Reginata Bernard.
Reginata Bernard, ni mtu wa Kilela. Kilela sehemu gani?
Kilela Rugarama.
Kilela Rugarama. Haleluya.
Amina.
Sasa nasema ilikuwa ni miaka mingapi umepita umekaa kwenye ndoa yako umekosa ujauzito?
Nilikuwa na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Nilikuwa mmoja na miezi 2.
Mwaka mmoja na miezi 2 ameolewa kwenye ndoa yake, lakini amepambana, imeshindikana. Lakini anasema amepita pia kwa wakungwa, si watu ambao ni wakeile, wamempa madawa, amekunywa, akupata majibu yake. Uliwahi kwenda hospitali?
Nilikuwa sijawahi, nilikuwa na mpango kwenda, lakini nikaamua kwanza nije huko.
Basi ndio akamwelekeza nenda kwenye kanisa kwa mchungaji Diki, utaombewa hapo Chababara. Ulielekezwa na nani akakwambiaje?
Nilielekeza na dada mmoja, na yeye alikuwa na miaka 2, miaka 4 hajapata mimba, na yeye alikuja hapa akaombewa akapata. Sasa hivi ana watoto wawili.
Ndio akamwelekeza akawa amekuja hapa. Na baada ya maombezi anasema haikupita mwezi mmoja, baadaye ghafla ndio akafanya nini?
Akapata.
Akafanikiwa kupata ujauzito. Kanisa mpigie Yesu. Nini ambacho kiliendelea mpaka sasa baada ya kuwa umepata ujauzito?
Baada ya kupata mtoto vita vikawa vita. Akasema uzai kwa utazaa kwa operation. Nikawa naota ndoto mara mara kuna mama mmoja ambaye amejifungua mtoto amekufa. Kumbe hiyo ndoto ilikuwa inahusiana na mimi, mimi sikujua. Nilipokuja kujua ndio nikaendelea kuomba, nikawa nafunga na mchungaji ananiombea, nafunga siku 3. Hivyo hivyo nikawa nafunga, namwambia Mungu nahitaji wewe ndio umenibariki mtoto, lakini nahitaji nisukume mwenyewe, sio kwa operation. Nikamwambia Mungu nahitaji mtoto wangu awepo, sitazaa ambaye mtoto amekufa. Nahitaji nizae mtoto ambaye amekamilika, maana nililia kwa muda mrefu na ukanibariki mtoto. Yatosha kipindi kile nalia, lakini kipindi cha sasa hivi ni kipindi cha kupanguswa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji akaendelea kuniombea hivyo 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 hadi miezi 9 zilivyotimia, nikasukuma vizuri mwenyewe, hata operation sikufanyiwa. Ninamshukuru.
Na kutaka kuelekea baada ya kutuaga namna hii utaelekea Kahama. Unaambiaje watu ambao nao wana shida za namna hii?
Mi nataka kuwaambia ambaye alikuwa na shida, wana shida na mateso na majaribu, ambao hawazai waje kwa mchungaji Diki hapa Chababara, wataombewa na wenyewe watapokea kama mimi. Waje kwa jina la Yesu. Yesu ndiye anafungua, Yesu ndiye anabariki. Jamani, waje mahali hapa, nakaribisha waje
Makofi tena kwa Yesu na vigelegele.
Wakati Mungu
Makofi kwa Yesu na vigelegele. Makofi kwa Yesu na vigelegele.
Watabaki
Nzuri sana. Na huyu mtoto anaitwa Abigaili.
Abigaili, amina.
Abigaili, haleluya. Anasema mwaka mmoja karibia na nusu hakupata mtoto, lakini leo anaye mtoto anaitwa Abigaili. Unaye furaha sana
Ninayo furaha sana sana, sina kitu cha kumpa Mungu, bali naendelea kumtukuza na kufurahia mbele za Bwana kwa sababu amenibariki Kisako, na sasa hivi ninayo mimba ya pili.
katika jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Hebu sikia, hebu niambie, ulikoolewa kuna mawifi
Ndiyo, wapo.
majirani wako ndani ya mwaka mmoja na nusu hujapata ujauzito, niambie ulikuwa unapata adha gani?
Mimi
Changamoto gani? Unasemaje kweli?
changamoto na ambayo nilikuwa nayo, labda shangazi yangu ndiye alikuwa ananisumbua, ananitukana, anasema maneno mengi, hata zaa huyo hata hawezi kuzaa hata siku moja, wala hawezi kubeba mimba, na yeye akazaa akaitwa mama. Lakini mimi ninaye furaha sana, na mimi naitwa mama sasa hivi. Ambao wana shida waje Kilera nzima waje, ambao wazai kama mimi ambao nilikuwa sizai, nilikuwa nimefungwa, lakini Yesu alinifungua.
Kwa hiyo ulipofunguliwa kwa sasa tayari ukashangaa unapokea tena mimba ya pili tena.
Nimefunguliwa jumla jumla, hakuna kifungo tena. Kishafunguliwa umefunguliwa. Mungu akishabariki amebariki, hakuna kuzuia.
Jamani kanisa, mnayo furaha? Mnayo furaha.
Amen.
Sasa mwenzetu Reginata amekuja hapa kutuaga, lakini pia kwa ajili ya kutoa shukrani na kushuhudia juu ya mtoto aliyempata. Haleluya.
Amina.
Na anatuaga anaelekea Kahama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Sasa bila shaka tunabarikiwa tunapomwona Reginata na mtoto aliyeitwa tasa, mawifi, shemeji, mazingira yote wanamcheka, walimcheka nyakati hizo. Bila shaka mnafahamu nyewe wanawake. Anakaa kwetu anakula chakula kule, mwanamke hufukuza, ni wa nini asiyezaa? Huyo ni tasa, huyo ni mkungwa. Lakini kumbe kulikuwepo wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kufika hapa akaamini, akawekewa mikono. Hebu niambie Reginata, ilipita muda gani baada ya kuwa umeombewa kuja kupokea ujauzito?
Mimi nilikuja baada ya maombezi, mimi hata sikujua labda mabadiliko ya chakula, nikajua hapa labda nitakuwa na mimba.
Baada ya maombezi.
Nikatafuta kipimo, kulikuwa na rafiki yangu akasema labda una mimba, nikameza dawa ya malaria, labda nina malaria. Mara ya kwanza, ya pili ikashindikana, nikasema labda nimeshapokea. Nikamwambia ndugu rafiki yangu akanitafutia kipimo, tukapima, kuja kupima nina mimba. Hata wiki ilikuwa haijapita.
Baada ya kuombewa.
Baada ya kuombewa nikabarikiwa hapo hapo. Mungu akanibariki kwa kuamini.
Jamani kanisa, mtoto wa kike wa kiume?
Wa kike.
Ni mtoto wa kike. Haleluya.
Amina.
Sasa mpaka sasa Reginata anaitwa mama nani?
Mama Abigaili.
Mama Abigaili. Watu wa Kilele wanakuona.
Wananiona waje, wapo ambao wana shida ambao hawajazaa waje.
Aliyeitwa tasa sasa hivi anaitwa Mama Abigaili.
Naitwa mama na mimi kama wazazi wengine.
Kwa hiyo wachawi wameaibika.
Wachawi wameaibika, wanazidi kupigwa usiku na mchana, hawataweza kwa jina la Yesu.
Amin. Vizuri sana. Hebu pokea mtoto wako. Haleluya Sasa leo haitwi tasa, haitwi Reginata, anaitwa Mama Abigaili. Hebu wote sema Mama Abigaili. Sasa mwisho, kuna watu hapa wanaelekea wapi kama waambie maneno ya mwisho.
Jamani wapendwa katika Bwana, na waaga naelekea Kahama, lakini tutazidi kuonana. Nitarudi tena, lakini nawatamani hata ambao atanisikia, ambao ataniona, wako Kahama, wako sehemu mbalimbali, ambao wana shida na uzao, wana shida na